Yes sir. Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Bana, kwa leo kuna mimi mtangazaji wako Kudra Kamera akiwepo mchina mweusi bila kumsahau mtu wangu wa kweli GR Brand. Bana, leo tumekuletea kwenye screen zetu hapa mtu mkali sana ni Chocolate ambaye anafanya kazi ya movie kwenye tasnia ya movie. Kwa hiyo tupige naye story moja mbili tatu. Bana, inakuwaje sister?
Poa, niko vizuri.
Uko poa? Mambo yanaenda?
Yeah.
Hivi Chocolate ni jina ambalo ulipewa na wazazi au vipi?
Hapana.
Lilitoka wapi basi vile?
Ya, kuna mtu mmoja hivi ndo alipendekezaga niitwe hilo jina. Kwa mimi ni mtu ambaye sieleweki, mtu mtata kidogo, lakini na nili yangu, yani nikasema udhaifu wangu mimi ulikuwa ni mmoja tu, na hiyo kamba tayari imeshakatika. Yani mpenzi wangu mimi ndo alikuwa madhaifu yangu, ile hiyo kamba pia ishakatika. Cause mtu asifikirie labda anaweza akanifanyia hata ubaya kupitia huko, haitowezekana kwa sasa hivi.
Labda mpenzi wako alikuwa na labda pengine alikuwa anakujaribu kwa upande upi ambaye ilikuwa anakusababisha sana unakuwa kwenye maumivu?
Yani naweza nikasema madhaifu yangu mimi nilikuwa nampenda sana. Cause naweza nikamsumbua yoyote yule, lakini sio yeye. Naweza nikafanya chochote kile, labda nikamkera mtu, nikamtukana mtu, nikafanya vitu vya ovyo, lakini sio kwake yeye. Cause mimi kwa upande wake nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa najitahidi sana kunyenyekea. Nilikuwa najitahidi sana kutengeneza furaha kwa upande wake. Cause yeye kutokana na situation kama hivyo, unajua nyinyi wanaume mna vitu vingi. Pale ambapo unapokuwa unaona mtu anajitoa na anajaribu kufanya vitu vingi kwa ajili yako wewe, mwisho wa siku unakuwa unamuona kama vile ni mjinga, ni mtu wa hovyo.
Labda pengine ungetupa tofauti kati ya ni kitu gani ambacho ulijifunza kumpenda mtu sana na kutokumpenda sana.
Yaani mimi nimejifunza vitu vingi sana. By the way, nataka niishi maisha mengine kabisa. Yeah, cause ambaye siku zote nakwambia katika maisha na katika swala zima la mahusiano, kila mtu waga anapewa nafasi moja tu. Nafasi ya kila mtu waga ni moja. Cause kupenda mtu moyo yani unachagua, yani chaguo waga inatakiwa liwe moja. Na litakapopita hilo basi hiyo inakuwa imeisha. Kwa sababu unaweza ukampenda mtu lakini itakuumiza, ndio umempenda, lakini haiwezi ikawa too much. Yeah, kwa hiyo katika maisha ya mahusiano kila mtu mchawi wake ni mmoja. Cause mimi mchawi wangu alikuwa ni mmoja, na pia kamba yake pia imekatika. Cause ni vigumu sana. Kama alikuwa labda kutokana na madhaifu yangu mimi kumpenda sana, labda ananipelekesha anavyojua, chochote kile anachokisema kwangu mimi it's okay, akifanya hivi sawa, akitaka hichi mimi nitajipambana, ama labda mimi nakuhitaji nitafanya ninavyojua, ili mradi nimweke sawa, nidumishe furaha yake. Kwa hiyo labda ilikuwa ni kwangu mimi, asitegemee labda kwa mtu mwingine tena itakuwa hivyo, labda ampelekeshe kama mimi au awe kama mimi, no. Yaani mimi mchawi wake nilikuwa ni mimi tu. Yaani hilo lenyewe mimi nalisema, kwa sababu hatopata mwanamke mwingine wa kumpelekesha. Hatopata mwanamke mwingine wa kumfanya anavyojisikia yeye, no. Yaani mimi ni mimi na wengine ni wengine. Sisi wanawake jinsi tulivyokuwa tofauti sura, tulivyokuwa tofauti tabia, ndo kila kitu. Kwa kama alizoea mimi kuwa kama vile nilivyokuwa, asizoee mwingine kama alivyonizoea mimi.
Labda pengine kwa maumivu ambayo ulipitia kwenye mapenzi, tukiangalia sasa hivi kuna wadogo zako ambao ni wadada ambao wanachipuka sana, wanakuwa wanajishughulisha sana na mapenzi. Labda pengine ungewapatia neno moja ambalo linaweza kuwa funzo kwa maisha yako sasa hivi.
Watoto wa sasa hivi au mabinti wa sasa hivi hawashauriki. Siwezi kumshauri mtu chochote kwa sababu bora unamshauri mtu ambaye anaweza akapenda ushauri wako. Mimi kama mimi, yani kuanzia sasa hivi na kuanzia nyuma, maisha yangu ya nyuma, mimi nilikuwa, yani mimi sio mtu wa kumshauri mtu. Yani mimi ni mtu wa kusapoti tu. Kile unachokihitaji wewe fanya hivyo hivyo ambavyo unaona kwako ni okay. Fanya hivyo hivyo yani.
Hata ujinga.
Yani hata kama ni ujinga, kwa sababu mtu mwingine unaweza kumuelekeza bwana, wanaume wa sasa hivi sio watu wazuri. Hebu chukua mfano kupitia mimi dada yako. Nimepita wapi mpaka sasa hivi naelekea wapi? Sijajua huko mbele pakoje mimi. Mbele ni giza. Lakini mabinti wa sasa hivi wanaijali leo sana kuliko kesho. Kuacha tu mabinti, hata vijana, hata wanaume, hata wanaume zetu hao tunaopendana pendana nao mitaani huko, wanajali sana leo kuliko kesho. Imagine mimi ni mtu ambaye waga naogopa sana. Siku na mimi labda nikiwa ninashindwa hata kusimama kitandani, nini kitatokea? Nahofiaga hicho sana. Kwa sababu kuna wakati mwingine, yani hata kama ni mtu ambaye amenivuruga, hata kama ni mpenzi amenikoroga, Na umespendi mimi kama yani naweza nikasema utani mwingine mtu unaweza ukanitania, lakini kuna ambaye waga spendi anitanie.
Kama nani?
Yani naweza tena narudi pale pale. Yani aliyekuwa ananisumbua mimi ni mtu ninayempenda mimi. Kwa sababu alikuwa akinitania kitu cha aina akiwa serious, akiongea kitu. Labda nimebebesha mtu mimba naumia. Labda Zuu nimeoa naumia. Yeah. Kwa hakuna mtu yoyote yule ambaye alikuwa akinitania ni yani napata maumivu makali sana kama yule ambaye nilikuwa nampenda mimi. Miaga, lakini kinachokujiga kunituliza mimi ni baada ya kufikiria sasa leo naumia kwa ajili ya huyu leo. Kesho ambayo ni giza nisioifahamu, je itakuweje? Haya, angalau labda tuseme labda kuna kifo pia. Nitajiumiza, najipa ma stress ya ajabu, najiletea magonjwa mwenyewe. Kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye anatembea, anafurahi, anafanya kila kitu anachojisikia. Sasa vipi kuhusu mimi? Vipi kuhusu familia yangu? Yeye anapenda jinsi anavyoishi, anashindwa kukumbuka labda ule ujana aliokuwa nao, labda kuna watoto pia wanautaka. Kwa sababu hata mimi mwanangu mmemwona hapa, na yeye anahitaji ujana nilokuwa nao mimi. Sasa siku akiuchukua ujana wangu mimi naishije? Kwa kitu kama hicho nikikikumbuka mimi inanifanyaga nitulie, ni calm down. Nijue kwamba dunia hii sio ya kwangu. Kwa sababu hata wale vijana pia wanaojichanganya, vijana wanaona maisha wameyamaliza. Kiukweli mimi nitawapa macho, ukiniumiza nitalia, nitaumia, lakini nakuombea Mungu, ambaye Mungu, hebu tembea na huyu popote pale anapokwenda.
Labda Sister Chocolate, tungefahamu kitu, ni utani wa aina ipi waga upendi wewe?
Mimi kuna maswali unayoniuliza yananifanya mpaka nikumbuke mimi katika mahusiano yangu nilikuwa naishije.
Tungejua hata kidogo tu.
Mimi ngoja nikutolee mfano. Yaani kwa sasa hivi nataka nijizungumzie mimi.
Yaani background yako.
Yaani najizungumzia mimi kwa sababu maswali mengi unaoniuliza yananihusu mimi. Ya, na kwa sasa hivi kwanza nimeshapiga.
Bana, tumeshia hapa kwa leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra Makamera akiwepo mchina mweusi, bila kumsahau GR Brand. Bana, tumeshia hapa kwa leo, tulikuwa piga.